Kwa majina naitwa Hassan Ali, maarufu ni Hassan Chata. Ni mji mpya, ukiuliza Hassan Chata utanipata mara moja sana.
Ligi unaionaje mpaka sasa hivi?
Mwenendo wa ligi sio mbaya, isipokuwa kuna changamoto ya maamuzi. Maamuzi kiukweli yanaleta utatanishi, hususan tukiaminishwa kwamba ligi yetu ni ya tano sasa kwa ubora kwa Afrika, kanda yetu ya Afrika. Lakini kutokana na maamuzi haya yanayoonekana utata wake, kiukweli inatutia shaka sasa.
Lakini utata wa uamuzi umekuja baada tu ya Simba kufungwa, ndio yameanza haya.
Hapana, haijakuwa toka Simba, kwa sababu ukiangalia hata mechi ya Simba na Dodoma Jiji watu walilalamikia penalti, sijui umeelewa, na kadhalika mechi nyingi watu wakiwalalamikia waamuzi. Ilikuja kukithiri zaidi ya game ya dabi ya baina ya Simba na Yanga, hapo ndio ile ilikithiri. Matukio mengi yalikuwa yapo sahihi, ukiangalia hata goli yalikuwa sahihi. Sasa hii inatutia shaka ubora wa hii ligi yetu kuwa nafasi ya tano ni upi sasa?
Unafikiri nini kifanyike sasa? Nini kifanyike?
Yaani FA yetu ya Tanzania kwa maana TFF wakae chini na waamuzi, kwa maana wale lile baraza la waamuzi waongee na waamuzi ili kwenda wachezeshe haki, waache mpira ucheze, tuache mambo ya kubebana na nini na kupanga matokeo. Sasa unaonekana kabisa kuna timu yenyewe inaingia kwa ajili ishinde, sio ishindwe. Yaani kwa aina yoyote vile inatakiwa tu yenyewe ishinde. Sasa hatuwezi kuwa bora kwa staili hizo.
Na kikosi chako cha Simba sasa hivi unaionaje kwa mwenendo wake?
Simba inazidi kuimarika kila kunapokucha. Yaani wewe angalia mechi ya kwanza, iangalie mechi ya angalia dabi, angalia hata mechi ya juzi walivyocheza. Unaona ni timu ambayo inaimarika kila siku na inatupa kitu ambacho hatukitegemea sisi. Sisi tulitegemea mwaka huu Simba tunaenda kukua katika hali dhaifu dhaifu, lakini unaiangalia ni timu bora na inaweza kukupa matokeo wakati wowote. Kwanza imeshatufanyia surprise ya kwenda nani makundi shirikisho, kitu ambacho hatukutegemea. Timu unaiunda alafu timu inakupa matokeo ya kupa. Umeona, lazima tuwape kongole katika hili.
Kwa kumalizia, mashabiki wa Young Africans unawaambiaje?
Mashabiki wa Young Africa wajipange kisaikolojia.
Ukimaanisha?
Hawajipange kisaikolojia. Timu yao haina umoto ule msimu ule uliopita na misimu miwili. Unaona Yanga wameenda kudrop kwenye kasi. Wanacheza kiujanja ujanja, ni kwa sababu timu tu iko pamoja muda mrefu, imezoeana, anajua mimi nikipiga pale atakuwepo Kwasi au si nikipiga pale atakuwepo Aziz Ki. Lakini ile kasi imepungua na ndio maana unaona anapata goli moja. Mechi ule kama unakumbuka msimu uliopita mpaka sasa watu washapigwa goli 5-5. Kwa goli tatu ngapi, lakini unaona Yanga wana struggle, wameshinda mechi moja nafikiri goli tatu. Hizi yote wana struggle kupata goli moja. Timu ime drop yani kuna kasi ile pale. Kwa hiyo wajipange kisaikolojia, sio wakafa kwa pressure siku moja kwa matarajio yao.